نادى الوطن الله أكبر نادى
Slash TV, ulimwengu wa Kiislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa manna alayna bi ni'mati al-islam wa awjaba alayna ta'alluma min al-ahkam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi al-barati al-kiram. Amma ba'd. Ama hakika tuangalie juu ya ubora wa siku ya Ijumaa tangu mtu kutia udhu mpaka kuweza kumaliza ibada ya swala ya Ijumaa, kwa kuweza kuwa tahara, aidha kutokana na hadathi ndogo ama hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni kukosa udhu, lakini pia hadathi kubwa ni mamoja, mtu yupo katika janaba na janaba ama hedhi ama nifasi, lakini haya yote ni kumwezekania kwa mujibu wa utaratibu wa tahara ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sadaqallahu al-azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ambao kwamba mmeamini, pindi mnapotaka kuswali ni sharti, ni lazima, ni wajibu kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya swala juu ya kuweza kupata tahara kutokana na udhu. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Mwenyezi Mungu anafundisha juu ya utaratibu wa mtu wa kutaka kutia udhu. Osheni nyuso zenu, tena tuoshe katika hali ya ukamilifu. Wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili. Hizi ndiyo kongo. Kama mtu atakuwa ni mwenye kutia udhu kisha maji wakati wa kuosha mkono wake na hayakufikia mpaka katika kongo, basi udhu wake itakuwa haujakamilika. Udhu wake itakuwa haujakamilika kwa sababu miongoni mwa sehemu za faradhi katika viungo vya kutia udhu bado havijakamilika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu juu ya mfululizo na mfuatano ambao Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameupanga. Wa arjulakum ila al-ka'bayn, na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Mwanadamu asiwe na haraka juu ya kuweza kutaka kutia udhu. Wengi wetu tunafeli hasa tunapotaka kutia udhu kwa ajili ya kufanya ibada, eti kutokana na haraka haraka mtu isimpite. Kwani ulikuwa wapi kwa haraka zako? Hapo ni mja wa kuweza kuangalia ni ipi mipaka ya utiaji udhu katika viungo vya udhu. Kisha mja yule akaweza kuambatanisha na Nyumba ya ibada. Lakini kabla ya kukaa katika msikiti, kabla ya kukaa kwa ajili ya kufanya lolote, basi ni wajibu wa kuswali rakaa mbili. Ni wajibu Islamu wa kuswali rakaa mbili, rakaa mbili ambazo ni bora. Ndugu zangu Waislamu katika imani, ama hakika Ijumaa ni siku adhimu. Mtu anapofikiwa na siku ya Ijumaa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Faqulu ayami ibada, siku zote ni siku za ibada. Wal yawm aljumaa a'zam min khair ayyam, siku ya Ijumaa ni bora, ni kubwa, ni tukufu kuliko hata miezi, kuliko hata siku nyingine, kutokana na ubora wa siku ya Ijumaa. Unapokuja msikitini, basi uwe ni mwenye kujipamba kutokana na mavazi. Ujipambe kwa kuipamba siku yako. Hadha yaumul eid almuslimun, hii ni siku ya Idi ya Waislamu. Unapoingia basi walau umejitia manukato. Mtume anasema katika milango ya misikiti, hasa siku ya Ijumaa, kunakaa malaika. Malaika wanamwangalia kila mwenye kuingia na kuweza kumwombea Mungu tangu saa ya kwanza mpaka saa ya sita, kwa yule ambaye ameingia katika msikiti juu ya kuweza kuombewa Mungu na malaika. Waislamu, tusihadalike na ulimwengu, tusihadalike na vitu ambavyo vina mwisho, kwamba hayo yote yatakuwa ni yenye kupita. Ambalo itaweza kutufaa sisi ni hizi ibada tunazozifanya kwa utakatifu wa nafsi zetu. Kama tunataka ufaulu wa kweli katika ibada zetu, basi tufanyeni kweli ya takwa katika nafsi zetu, hasa tunapokuwa katika nyumba za ibada. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wenye kufanya bidii juu ya kuifanyia umuhimu siku ya Ijumaa, na Mwenyezi Mungu atukumbushe juu ya kuwahi katika siku za Ijumaa, iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusamehe makosa yetu sisi pamoja na wazazi wetu.